Welcome back to my YouTube channel. It is another day God has granted us. Tunasema ni shukran, asante sana, tumepata siku ingine tena njema. Remember to subscribe, share and comment. Wale ambao wanaandikanga verse, unaweza ukaandika 2 Timothy 1 to 17, Psalms chapter 56 verse 3, Matthew chapter 6 31 to 33. Psalms chapter 34 to 4. Matthew chapter 11 28 to 30. Ah, yeah. Wache kidogo twende tuone Nebukadneza. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhira 60 na upana wake dhira 6. Akaisimamisha katika uwanja wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu wakakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu aliyeanguka na kuabudu na kila mtu aliyeanguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baada ya Wakaldayo wakakaribia wakalete mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, E mfalme, uishi milele. Wewe, e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu na dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru la moto, tanuru la moto uwakao. Wako Wayahudi kadhaa wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaka na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwamba hasira na ghadhabu waletwe hao Shadraka na Meshaka na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaka na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, na vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaka na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya katika moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaka na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao wengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka. Na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Mwako wa ule moto ukaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka, Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje huku. Ndipo Shadraka na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele zao za vichwa vyao hazikuteketea na wala suruali zao hazikubadilika wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaka na Abednego, aliyemtuma malaika wake kuwaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakageuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisipopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaka na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawaguza Shadraka na Meshaka na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana abariki maandiko. Mfalme Nebukadneza alishangaza wengi sana alipoona Shadraka na Meshaka na Abednego hawajaungua. Akastaajabu sana, akasema, sijawahi ona Mungu mwingine anayeokoa kama huyu. Tumtafute huyu Mungu kwa maana yuko. Mungu aliyewaokoa Shadraka, Meshaka na Abednego atakuokoa hata leo. Pengine umepitia mambo magumu, maadui wamekushika kila mahali. Muite Mungu wa Shadraka na Abednego. Wakati huu mnaposherekea mashujaa, shujaa wako ni Yesu Kristo ambaye alikukufia msalabani. Pengine umetafuta usaidizi kila mahali hujapata. Mungu aliyewaokoa Shadraka na Abednego katika ule moto, hata wewe atakuokoa. Kumbukeni Yesu aliposema, nyumbani mwa Baba yangu mnamo makao mengi, na kama sivyo singewaambia. Naenda kuandalia makao, nikishamaliza kuandaa nami nitarudi ili nije niwachukue. Wapendwa, tumtumikie Mungu. Mungu aliyewaokoa Shadraka na Abednego. Shadraka na Abednego walisema hatutamwabudu Mungu mwingine. Hata kama hatumuoni, hata kama hatatuokoa, hatutainamia ile sanamu. Bwana asifiwe sana. Pengine umedharauliwa kila mahali unapoenda. Pengine unachukiwa kwenye kazi. Mimi nakwambia tukuza Mungu tu. Kuna wakati utakuja furahia maisha ya milele. Mungu atatenda jambo kwa maisha yako. Mungu amekulinda kutoka utotoni hadi sasa. Umepitia mengi, umepitia mitego mbalimbali. Tumuite Mungu wa Shadraka na Abednego. Hakika atatenda. Unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akuweke nguvu. Remember to share, like and subscribe to my YouTube. Tutapata mengi katika hii channel na tutaenda mbali. Mungu awaweke nguvu, Mungu awapiganie. Tunapomaliza huu mwaka, Mungu akuwe nguvu yako. Mungu akutendee mema. Mungu akujaze nguvu Katika jina la Yesu upate kukua na nguvu. Baba, katika jina la Yesu mfalme uishie milele milele Bwana. Baba, tazama umetulinda kutoka utotoni Bwana, hadi tuko watu wazima, tunasema ni asante Bwana. Mungu, tunanyenyekea mbele zako, tunasema ni shukrani Bwana. Sifa na shukrani zako Bwana. Tupiganie Jehova, tutasema ni asante. Mungu wa Israeli, nena nasi Bwana. Nenda nasi Jehova. Tupe nguvu kwa maana wewe unaweza. Na ni katika jina la Yesu tunasema ni asante.